Iliwekwa ili watu wafanye kazi.
Bob Marley ndo aliipanda bangi.
Ah?
Bob Marley.
Nalipanda bangi. Kwamba
Yaani alikuwa anaenda kuchunga na
Alienda kuchunga mbuzi,
Mbuzi, mbuzi ndo waliokula bangi.
mbuzi. Kuila bange ndo akawa kama mbuzi analewa, ndo Bob Marley akajua kama kuna bangi.
mbuzi akula gundi
jamani, jamani, jamani. Jamani, hizi story tunazopiga huko mitaani mnatuharibia watoto. Unaona mtoto anatoka kwamba Mungu. Kwamba Bob Marley
Umale,
alienda kuchunga mbuzi, mbuzi akala bangi. Ndio mkaona kwamba bangi ina nafuu. Mtachizika. Yaani unajua hiyo story mimi sijawahi kuisikia Bob Marley, ndio nimeisikia kwenu.
Umale.
Kwamba bangi
Aka Rasta. Bangi kama inachagua na vichwa
Inachagua kichwa cha kuvuta kama huyo. Kama bangi imemkataa, anachizika kwanza, anavua nguo zote, anakimbia barabara nzima.
kama lau.
Kama huyo hapa, kuna siku alivutaga gundi akakimbia hapo juu ya flyover kwa mguu hadi Mbezi.
Akakimbia tu, alivuta gundi. Sasa nyie hamuoni kwamba mtu anachanganyikiwa huku mnamuona?
Hadi Mbezi.
na
Ah?
Hauchanganyikiwi, sasa tunashinda njaa na kazi ipo.
Ah?
Kwenye kuokota makopo hadi tutumie hivyo vitu.
Kwa hiyo huwezi kufanya hivyo bila kuokota, huwezi kuokota makopo bila kufanya hivyo.
Hauwezi ukikuta mtaani huko anakutukana tukana sijui chokoraa nini, unaweza ukavumilia?
Mtu akikuita chokoraa unajisikiaje?
Vibaya sana. Vibaya ka. Vibaya.
Unajisikia vibaya. Kwa hiyo ili kuondoa yale maumivu inabidi ukavute bangi na uvute gundi.
Akinitukana mimi mwenyewe sielewi namjibu. Akinitukana
Ukiwa hujavuta unaweza kumjibu?
Siwezi.
Jamani wanajamii, acheni kuwaita watoto wangu machokoraa jamani.
Hapo shule tushapiga mawe hiyo.
Kwa sababu mnavyowaita machokoraa wanaumia, matokeo yake badala ya kuwasaidia wanazidi kuendelea kugandamiza hisia, wanaendelea kutumia vilevi. Huo tunaita unyanyapaa. Usimdhuru kama huwezi kumsaidia. Kwa hiyo mnavyoita watoto wangu machokoraa, kwa kweli wanaumia sana. Kwa hiyo kama huwezi kumsaidia, huna haja ya kumtukana, huna haja ya kumkashifu. Sasa ngoja niwaulize, huku mkiwa huku si mnalala usiku, mnalala nje huku, si ndio?
Nalalaga pale darajani.
Huwa mnatumia nini kujihami nyie? Huwa mnatumia nini kujihami kama mtu akija kukimbilia anataka kukuzuru, huwa mnafanyaje?
Pale kuna mablaza.
Waga kuna mablaza waga anatutetea kama mtu akija huko na mastress yake huko akitaka kutupiga ndo tunakimbia, kuna mablaza waga anatutetea.
Mablaza zenu wale, si ndio?
Tuna umoja, si hapa tuna umoja yani.
Yupo blaza anaitwa Blaza Beira,
Ah, mna umoja wenu.
Mmoja akipigwa tunamfuata wote.
Yaani mmoja akipigwa na tunaga ile ya kupiga sijui nampiga mwenzako.
Mnaenda wote.
Yaani si hapa kama hivi nitamchokoza huyu atanipiga, baadaye tena tunarudiana marafiki.
Marafiki tena. Yaani hamna ugomvi wa kuendelea.
haimalizi hata dakika 2.
Ah, yaani nyie ndugu.
Yaani kama ndugu hivi.
Lakini wewe kwenu hapa hapa unarudi kwenu wewe.
Mimi sirudi nyumbani leo.
Ah?
Sirudi nyumbani leo wala kesho.
Kwa nini sasa?
Nitaenda huko kusoma kijijini.
Kijiji gani? Sasa utaenda kusoma wakati unavuta gundi.
Tarime.
Tarime sawa Mara.
Nitaenda kusoma huko.
Waga kuna kapepo waga kana watu waga kama ukifika kwenu waga kuna
Kuna kanini?
Lao.
kapepo kana kuambia rudi tena daa. Ukija daa tena yani waga akili tena na kutuma urudi kwenu, yani hivyo hivyo.
Yaani kutokana umezoea huku sana.
Yaani pale ukiwa nyumbani unajisikia kama vile yaani
Hivi.
Unakumbuka washikaji.
ushazoea kunini kushika hela, kwa hiyo kule nyumbani haupati hata hela.
Unakaa tu yani
Ukiwa nyumbani?
Eh? Ukiwakumbuka na mashikaji wanasema, ha, ningekuwa nimeshika kabuku hapa. Ndo maana
angekuwa ameshikilia chupa la Mweneji. Chupa ya Mweneji ile ndo ana mix gundi lile. Kwa unamkuta pale mtoto mataa pale kalishikia chupa ananesa kama teja vile.
Pita sasa hivi utaona
Ngoja niwaulize mimi swali moja tu, kaswali kadogo hivi. Nyie mnahisi nani ana makosa? Nyie kuwa hapa leo, nani ana makosa? Ni wazazi wenu au ni nyinyi?
si hapa wenyewe.
Sisi hapa.
mimi na makosa mimi.
Sisi.
Wewe ndo una makosa kuwa hapa. Na wewe?
Mimi hapa mwenyewe tu.
Wewe ndo una makosa. Na wewe?
Mimi mwenyewe nina makosa.
Wewe ndo una makosa. Na wewe?
Mimi nina makosa tu nyumbani, wanisamehe, mimi na makosa.
Na wewe?
Mimi ni mzazi.
Mzazi wako ndo ana makosa. Alifanyaje?
Baba yangu alivyofariki hakunipeleka kwenye msiba wake.
Sikusikii. Hebu ongeza sauti kidogo. Baba yako?
Alivyofariki hakunipeleka kwenye msiba wa baba. Sijui hata kaburi lilipo, ndo hivyo sasa nikakumbana na masela wa huku nikaungana nao.
Sasa wewe kutopelekwa kwenye kaburi la baba ndo kakutia hasira kuondoka nyumbani?
Ndo hivyo.
Ha? Nani ambaye alipaswa kupelekwa kwenye kaburi la baba?
Mama yangu.
Kwa Mama aligoma kupeleka kwenye kaburi. Mdogo wake?
Kuna mdogo wake bibi yaani huyu. Kuna mdogo wake hivi wanaishi pamoja, yani huyu anaishi kwa bibi yake na mdogo wake, sasa wote wapo huku huku.
Wote wako mtaani. Mdogo wako yuko wapi sasa hivi?
Yuko kwa mzungu analelewa huko.
Analelewa kwa mzungu. Sasa kwa nini wewe kwenda kulelewa kwa mzungu?
Mimi sikupata hiyo bahati hiyo. Sikupata hiyo bahati.
Kwa hiyo ukipata bahati ya kulelewa unakubali kweli? Unaacha na gundi, si ndio? Mzungu wa sehemu gani wewe? Mimi nikakuombee mzungu wa kule.
Pugu.
Pugu. Au mnasaidiwa mnatoroka kwenye vituo nyie? Nani ashaenda kwenye kituo?
Mimi hapo.
Ikawaje? Mlienda kwenye kituo mkatoroka, si ndio?
Kuna wengine watunyanyasa, wanatuona kama si hatuna wazazi.
Sio. Yaani ukienda kwenye kituo ukakaa kama siku tatu, mtu anajisikia lost, yani hata kuvuta gundi, yani anaona kama vile wanamcheleweshea muda wake, ndio maana anatoroka.
Na vile vituo vya watoto vinakuwa viko wazi, si ndio?
Yaani hamna
kule kwa kituo tunakula saa, tunakunywa chai saa 4, ila ukikumbuka eti maisha ya mtaani ulikuwa unakunywa chai hata saa 1.
Lakini sasa kwenye kituo si unalindwa, unalala vizuri, au uzururi, au tafuti hela.
Kituo eti wanatufungia hamna kutoka nje.
Kwani ukifungiwa unasema?
Maisha gani eti tunafungiwa hamna kutoka nje?
Natakuwa natoka na chua uhuru hata
hamna bwana. Ukitulia ukawa unaenda, nisikilize. Ukitulia ukawa unaenda shule. Unaenda shule vizuri, unatoka nje kiwa unaenda shule.
Sema kuna wenzetu sasa hivi hapo Dodoma na wenyewe tulikamataga nao, tukapelekwa Mburahati, hapo kituo cha Mburahati ndio tukapelekwa kwenye hicho kituo. Kwa hiyo sisi tukatorokaga, tukamataga watu 20, tukatorokaga watu 7.
Kumbe hata mimi leo nikiwachukua nikawapeleka kwenye kituo cha watoto wa mitaani huko, kumbe mtatoroka.
Kulingana na kichwa cha mtu.
Wewe huwezi kutoroka. Kwa hiyo upo tayari kusaidia. Uje kwenda kwenye kituo chochote?
Sijawahi kwenda.
Na ukisaidiwa unakubali. Nasikia nyinyi mnatembeaga na viwembe, sio mkanichanja.
Bado hajaongea huyo.
Nataka aongee nini? Nataka aongee nini?
Anasema kwenye kituo.
Sasa hebu niwaulize swali. Mkiumwa huwa nani anawasaidia imetokea umeumwa?
Tunajichangisha hela si wenyewe. Tunajichangisha, tunaenda pale kwenye hospitali iko hapo nyuma. Tunaenda tunalipa hela, anatibiwa mwenzetu.
Daktari anaitwa nani wewe? Tumshukuru kwa kuwasaidia watoto wazuri.
Kuna Brother Justini.
Huyo brother ni
Anatutibuga, ni mchungaji yule brother anasaidiaga, wanatunulia.
Sema kuna kituo likuwaga tuna
Hata jana kaja katunulia chai asubuhi.
Kuna kituo kwaga tushakatiwa kabisa bili, tukiumwa tunaenda hospitali, sema sasa hivi ameshakifunga.
Baba watoto kipa Mburahati.
Nakijua kituo cha baba watoto huwa kinasaidia sana watoto. Kimefungwa? Jamani, kwa nini kimefungwa?
Ila na kuna hospitali nyingine tumewekewa Mnazi Mmoja na Balesa na Mo wamejichanga.
Kwa hiyo mnaenda kutibiwa bure pale.
Huyo brother alitupa hadi mtaji. Tamaa ya gundi tukauza mtaji ndio tukala hela zote.
Kwa hiyo hamna kati yenu ambaye anatamani kuacha gundi. Nani anatamani kuacha?
Mimi.
Wewe bana, wewe umeniambia bwana, umeniambia hata nyumbani utamani kurudi.
Hapo anaweza kusema wanaacha gundi ila baadaye ukiwakuta kwanza yani ndio kwanza wanatoka Manzese kabisa kuchukua gundi.
Kwa hiyo ni gundi mnachukua Manzese?
Kwa bibi na kwa brother na kwa sister.
Wanawauzia kabisa. Hivi bibi, kwa nini unaendelea kuwauzia gundi hawa watoto jamani? Au wanakuwa hawajui gundi mnaenda kuifanyia nini?
Anajua.
Gundi yani gundi tunaenda kuvuta.
Anawauzia shilingi ngapi?
Eh?
Anawauzia shilingi ngapi?
Kikiwa cha sijui ni 3,000.
Lakini sasa anajua mnaenda labda kutengeneza viatu.
Anajua kwamba anavuta. Anajua.
Nyie mmejuaje kama anajua unavuta?
Ni kitambo sana bibi.
Tunapoenda kununua gundi, akishatutoneshea gundi tunaanza kuvuta pale pale.
Kwa hiyo akishawapenyezea mnaanza, hata kuna mtu ashakataliwa kuuziwa gundi hapa.
Sema hatuendagi kwake kabisa. Hatuendagi kwake, waga kuna mtu wake.
Wanapouza hizi viatu za Kimasai hizi.
Magundi ya viatu, magundi nini.
Kwa hiyo ni duka la gundi kwa sababu watu hawajui kama gundi inavutwa, mtu anakuwa anajua tu ni gundi.
Anajua. Yaani bibi ni wa kitambo.
Kwa hiyo bibi anauza gundi ili mvute.
Wa kitambo.
Sema sasa hivi anamtumaga mtu wake, anakuwa anapitisha pale ndo anatupa si gundi.
Yaani sasa hivi hatupati Manzese anakuwa na
Lakini wewe Juma umesema wewe uvuti, unavuta tu.
Yaani kama maziani
Ngoja, Juma akasema yeye avuti, anavuta tu sigara.
Mimi sivuti.
Sasa mbona unasema saizi ya mtumi mtu wake anatupitisha tu uvuti?
Sindano apitishaga.
Wewe umesema na wewe. Juma anavuta gundi avuti?
Yaani bibi.
Yeye Juma avuti.
Yaani bibi ni wa kitambo, wakati nakuja da mara kwanza kabisa bibi nimemkuta bado anauza.
Wewe bibi wewe acha kutuulia watoto wetu bibi. Bibi tunakuangalia sana, acha kutuulia watoto wetu.
bibi wa Manzese.
Acha kuuzia watoto wetu gundi. Bibi anaitwa
Ablaza.
Bibi wa Manzese.
Bibi wa Manzese pale mabango.
Bibi mwenyewe kakonda.
mwambie bibi wa Manzese hata kutuua we bibi.
Bibi wa Manzese acha kutuua bibi we.
Bibi mwenyewe mbaili huyo.
Bibi?
Bibi mwenyewe mbaili kwanza, ni ukifika kwanza anakunja kwanza sura.
Siri usitoa niu. Sasa bwana nasikia mnatembeaga na viwembe, nani ana kiwembe hapa?
Mimi sina.
Nani ana kiwembe? Nanunua kiwembe kwa buku.
Chiunga.
Watajulikana.
Wenye viwembe, nataka mtoe viwembe.
Huyo hapa anacho kimoja, huyo anacho kimoja.
Ongeza mimi nikugee.
Eh?
Ongeza hela.
Niongeze hela kivipi?
Unapenda?
Ongeza hela nikugee.
Ametaka nione mna viwembe.
Anataka aone.
Aone, mimi sionyeshi.
Sasa unapotembea na kiwembe, ikitokea bahati mbaya umemchokoza mtu afika kichwa kukuchanja wewe.
Mimi mwenyewe ni mchandaga mtu kule Kariakoo.
Unaona ni kitu kizuri kumchana mtu na kiwembe?
Unajua nini mama?
Sasa
Mimi mwenyewe shacha.
Waga unamkuta mwingine hapa kakaa kama hivi. Unakuja unamchokoza sasa zile hasira zile. Sema sasa hata kama huyo.
Hata kama una hasira hutakiwi kumchanja mtu na kiwembe, umesikia?
Mazoea anakuletea mazoea mama.
Eh?
Kuna wengine hatulingani nao wanatuumiza
na wengine ni wakubwa.
Ni wakubwa, hebu tuone kiwembe chako.
Atakuwa unakabiliana nao.
kulingana unavyojua.
Wanatuoneaga kupige.
Wanatuoneaga watupolaga la zetu.
Mimi nataka bana hivi, hebu tuone kiwembe, tuone kiwembe. Usikikate, mimi nataka nione. Na wewe kiwembe?
Mimi sina, mimi sitembeagi na silaha.
Wewe toa kiwembe, toa kiwembe tukitupe.
Mimi silaha yangu aga ni hii hapa.
Silaha yako kitana.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akuonea unamchoma kitana.
Silaha yangu aga ni mkono.
Mtu tu akinizingua akininyang'anya hela zangu lazima nijitetee kwanza, nampiga ni
Kuna mablaza hapo hapo anamgonga.
Nani ana kiwembe mwingine? Mimi nataka tutupe viwembe.
Silaha yangu aga ni kiberiti.
Kiberiti. Silaha yako?
Ni kiberiti, ukinichokoza na nini kiberiti na kuchoma nayo.
Unamchomaje sasa mtu na kiberiti? Si anakwepa tu.
unamwekea kwenye shati au ukimkuta kalala.
Nashika hivi, nashika hivi. Nashika kama hivi.
Kwa hiyo mtu akuchokoza mchana una bifu linaendelea mpaka usiku.
Kama zote.
Ukimkuta kalala sasa, yani ukimkuta kalala namsheneka hata tofali la kichwa.
Anakoka.
Wewe, mbona mna mawazo mabaya sana nyie? Amuogopi jela?
Kama kuna mwenzetu yani naye alikuwaga kapigwa na liblaza, sasa hapo liblaza akalikutaga imelala akaipiga tofali la mguu.
Fanyia. Huyu Yusu walimchoma na moto.
Ndo akakimbiaga akajaga huko.
Basi.
Huyu Yusu walimchoma na moto wa babe, walimwambia yake imekuwa nafu, akakoka moto juu. Anaendelea kuungua tu.
Huyo bibi asituuzie, anatuharibu.
Bibi?
Asituuzie gundi.
Lakini na nyie simwache kwenda kununua gundi, kwani bibi yeye amewaita?
Ye bibi ndo aache.
Kutokana na Alosto.
Bibi aache vipi? Wakati bibi aache, lakini na nyie muache
Ye bibi ndo aache.
Sio aache,
kwenda.
Bibi ile ni biashara yake.
bibi mwenyewe anataka ile ni biashara.
Bibi wewe uache kwenda kwa bibi, bibi akose wateja. Si ndio? Eh?
Labda bibi wake anafunga, labda pale ame.
Ame. Sasa akiama si mtafuta mtu mwingine. Wewe bado unafuta gundi, unatafuta mtu mwingine. So bibi, wewe ndio uache kwenda kununua gundi kwa bibi.
Kuna wakati utaacha.
Siwezi nikaacha.
Sasa wewe bibi hata mwenyewe hutaki kuacha kwenda kununua.
Labda hela zikiwa hazipo.
Kuna wakati utaacha tu.
Labda kwa hiyo hela ziache kutengenezwa.
Hela zikiwa hazipo.
Mimi nataka nifikishe miaka 18, nikishafikisha miaka 18 niache kuvuta gundi.
Eh? Mpaka ufikishe miaka 18 ndio utaacha kuvuta gundi. Sasa hizi una miaka mingapi?
Na miaka 15.
15. Kwa hiyo bado una miaka 3 ya kuendelea kuvuta gundi. Si nimeuliza kama kuna mtu anataka kuacha hapa, mmeniambia mnataka kuacha nyie.
Sasa mimi nishaacha gundi.
Wewe unataka kuacha? Ngoja. Wewe unataka kuacha gundi?
Mama.
Eh?
Mimi ndio nataka niache, sema nikipata msaada hata mtu akienda kunilelea kituoni akinisomesha mimi naweza nikaacha.
Kwa hiyo unabadilisha mawazo mpaka ufikishe miaka 18, si ndio?
Ndio.
Kwa kupata msaada unakwenda kuacha gundi.
Basi hiyo basi.
Maafisa ustawi wa jamii jamani. Kazi ni kubwa sana huku mitaani.
Sema wenyewe watumitumikisha na wafanyisha
Ngoja. Kazi ni kubwa sana huku mitaani jamani, kazi ni kubwa. Tutembeleeni mitaani kukuokoa watoto wa Tanzania. Hawa ni watoto wetu. Yaani nimefurahi kwanza kukutana na nyinyi watoto wazuri. Nimejifunza mengi kutoka kwenu. Lakini ambacho kimenifurahisha nimeona mnatamani kuacha gundi. Si ndio? Mnajutia mnaoyafanya, si ndio?
mabaya sana.
Vilevi, kuacha vilevi.
Kuacha?
Vilevi.
Yaani mnatamani kuacha vilevi.
Ndio.
Sawa. Jamani, maafisa ustawi wa jamii, niko mitaani huku. Tatizo ni kubwa, watoto wetu ndo hawa. Tunawasaidiaje jamani? Wenye vituo, Tuwasiliane basi wenye vituo vya kulea watoto kwenye mazingira magumu, tusaidiane wenye vituo vya kulea watoto wa mitaani, maafisa ustawi wa jamii, hao watoto wengine wanatamani kurudi makwao. Kuna mmoja hapa kaniambia anataka kurudi Tabora. Yuko wapi yule wa Tabora? Huyu hapa ameniambia anataka kurudi nyumbani Tabora, na mimi nimeshazungumza na mtu mwenye basi ambalo linaitwa Kitumbo Express. Unajua ile Kitumbo Express inakwenda Tabora? Tumezungumza, limeacha kwenda.
Sema sasa hivi limeacha kwenda.
Basi atakufanyia mpango kwa sababu amekubali, atakufanyia mpango kwenye basi lingine ili uweze kurudi nyumbani, si ndio? Wewe umekubali kurudi nyumbani.
Mimi nimekubali.
Na ukirudi nyumbani hautakuja tena Dar.
Yaani huko sio hata kupatamani sitaki kabisa kwa sababu kuna maisha magumu.
Kwa hiyo uko tayari kurudi nyumbani. Huyu tunafanya mpango wa kurudi nyumbani, lakini hawa wengine tutazungumza na baadhi ya wamiliki wa vituo vya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, tuone tunasaidiana vipi. Ikiwezekana wakiwa kule kwenye kituo tupeleke watu wataalamu kutoka Sober House waweze kuwasaidia hawa kuweza kuachana na hiki kilevi. Kwa ndio yani natamani kufanya kitu kwa hawa watoto. Ndio maana nimepita mtaani huku kuzungumza nao na kuona vipi tunaweza kuwasaidia na kuwanusuru. Tutakapowaacha watoto kwenye mazingira haya, hasara za kuwaacha watoto waendelee kuwa kwenye mazingira haya ni, yani tutazalisha watumiaji wa dawa za kulevya wengi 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 zaidi. Ni jukumu langu mimi na wewe kuwanusuru hawa watoto. Nafikiri mmewasikiliza wote. Wanavuta gundi, wanavuta bangi, wanaishi kwenye mazingira hatarishi. Wapo ambao wametoka majumbani kwao wenyewe. Nimewauliza, kosa ni la kwako la mzazi? Mwingine anakuambia kosa ni la kwake yeye. Lakini pamoja amefanya kosa, tunamsaidiaje ili kumnusuru? Wengine wanakuambia kosa ni la mama, mama alinifanyia hivi, alinifanyia hivi. Kwa hiyo wazazi inabidi tujichunguze, tunafeli wapi jamani? Tunavyozidisha watoto kuwa katika hii mitaa, mazingira ni hatari sana. Lakini wao pia wana wito jamani kwa serikali yao. Wana wito kwa mama yetu. Mnamjua rais wetu?
Anaitwa Mama Samia Suluhu.
Hebu niambie, unamwambia nini Mama Samia?
Mimi ninachomwambia tu atujengee Tanzania yetu vizuri, atutengenezee mazingira bora, atutengenezee vituo vya kulelea watoto. Basi.
Sawa sawa. Mimi naamini mama yetu ni msikivu. Nyie ni bibi yenu, si ndio? Mama Samia nyie ni bibi yenu, ni msikivu sana. Lakini pia jamani, mkuu wa mkoa wetu hapa Dar, Amos Makalla, pamoja na viongozi wengine, tuliangalia hili swala la watoto kwa umakini zaidi, ikiwezekana kwa kuwanusuru. Hebu tutengeneze mazingira ambayo tunaweza labda tukawachukua wengi kwa pamoja na kuwafanyia counseling, kuzungumza nao ambao watakubali kurudi nyumbani. Tuwaweke pale kwa muda, lakini ikiwezekana wanaokubali kurudi majumbani warudi majumbani, kuungana na familia zao, na wale ambao wataonekana tuweke kwenye vituo kuwanusuru. Lakini tunavyoacha kwenye haya mazingira, mazingira ni hatarishi, hatarishi, hatarishi sana. Mimi naamini liko ndani ya uwezo wetu, lakini kama watoto walivyosema, wito kwa mama yetu, rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, watoto wanaomba jamani, kuwe kuna vituo vingi zaidi vya hawa watoto wa mitaani, ili basi ambao wanashindwa kurejea majumbani waweze kukaa kwenye hivi vituo. Mimi kwa leo sina la ziada, niko na watoto wangu hapa maeneo ya Ubungo, naangalia ni namna gani basi tunaweza tukawasaidia watoto watoke kwenye hili janga. Kusema kweli inatia uchungu sana kuona mtoto wa miaka 12, 13 tayari amekata tamaa kabisa ya maisha na anatumia kilevi. Inaumiza sana. Mimi kama mama imenigusa sana, imeniumiza sana. Basi nitaona ni namna gani naweza kuwasaidia hawa watoto. Niwatakie siku njema, lakini msisahau kusubscribe channel yetu na pia msisahau kushare kwa wengine ili na wao waendelee kupata elimu. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Tuwaokoe watoto wetu ili tuweze kujenga taifa letu, hasa tukishirikiana kwa pamoja. Asanteni.